Huku matayarisho kabambe yakizidi kufanywa kusubiri sherehe za Krismasi na mwaka mpya kwa njia ya aina yake, maskota hawa hawana cha kufurahia. Kwao Krismasi haitakuwa na raha katu. Walikuja hapa mwaka 2008 baada ya kuhamishwa na serikali kutoka msitu wa Marakwet, na walidhania watakuwa hapa kwa muda mchache tu, kwani serikali ilikuwa imeahidi kuwatafutia makazi, lakini miaka miwili baadaye wangali wanaendelea kusubiri.
Chakula hawana, hata pesa sasa kupatikana ni nadra.
Tangu hii task force akisaidia alisaidia sisi kukuja kusaidia sisi mtoni mtoni tu. Hivyo hata ukisimama hapa asubuhi uweze andika hata chochote. Mkono yako kwisha kwa juu ya baridi.
They have been waiting and they are still waiting. Although most of them seem to lose hope because whenever you see them, they say, "How long?"
Mahangaiko yao yatawapelekea kukosa la kutabasamu wakati mwingine tena msimu wa Krismasi, na kila jua likichomoka na kutua kwao wanazidi kuhesabu siku za maisha yao yaliyoangamia. Japo hawafi moyo, wakijaribu juu chini kutafuta cha kutia kinywani.
Kwa hivyo wakaamua kutoka sasa, wenye wako na nguvu wakaamua sasa kuja mtoni, na kwa hii mtoni ni tabu.
Sasa wabunge wa maeneo hayo wanadai kufurushwa kwao haikuwa ni kuhifadhi msitu huo, bali ulifanywa kwa misingi ya kisiasa, na wanataka wapewe makazi. Damaris Kitavi, KTN Leo.